Asante sana, karibu tena katika siku nyingine ya Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian, Philip Nkini pamoja na Charles Abel, Judith na Faustin Felician, tukiwa katika Kurasa za Mwisho asubuhi hii. Na leo hii basi, kati ya mengi ni kwamba tuna vitu vingi ambavyo vipo katika muda huu wa off season. Tuna michuano ya CHAN inakaribia kuanza, tayari timu zimeanza kuwasili ikiwemo Senegali pamoja na DR Congo na Nigeria. Jana usiku imewasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hii ya CHAN. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna michezo, kuna Vitasa leo hii Nkini.
Yeah.
Hii sio la kusahau katika tukio kubwa la leo ni Vitasa.
Yeah.
Wewe ungependa kuona nani na nani? Tukianza na wewe.
Anachotaka kukiona Chazi ndo nataka kukiona mimi. Mi shabiki wa Kibwana.
Kibwana. Wewe shabiki wa Kibwana, amkungute Nkane.
Yani mimi hapo naridhika. Pambano langu la raundi tatu ndo nataka nilione tu.
Ni hivi lile round tatu lile?
Raundi tatu, tatu tu.
Tatu tu. Ehe.
Vile vile unaona?
Imekuwaje? Lazima mmekuwa huko kwenye nani, mmedanganyana.
Si pambano jipya.
Hamna pambano jipya lile.
Yani kila mtu anataka aone.
Yaani wale ndo mabondia wapya.
Alafu wana mashabiki wengi.
Yaani
Yani wale ni mabondia wapya. Alafu wana mashabiki wengi kuliko mabondia wa zamani.
Uliona jana walivyoingia katika face off.
Umeona ndo wamevutia zaidi kuliko wengine wote.
Huyu Nkane alikuwa kambi ya Mfaume, alafu Kibwana alikuwa kambi moja, alikuja kivyake, lakini kambi iliyosapotiwa na Kiduku.
Kiduku.
Kwa hiyo leo tuko pale katika viwanja vya Leaders kuanzia saa 7 mchana utaweza kushuhudia mapambano ya chini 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 mpaka atakapofikia usiku. Na starehe nyingine usiku kwenye saa 3 hivi tunazidi kuendelea, tutaleta mapambano hayo kwa lugha ya pia Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo watu ambao wanafurahia kuona kwa lugha ya Kiingereza wataweza kushuhudia hilo katika pambano la leo, likiwemo hilo la round 3 litasimuliwa kwa Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo mambo kwa mambo. Judith wewe, au amesema pambano lile pa Judith wewe
mimi nataka la Nasibu Ramadhani na Ibra Classic.
ambao ndo the main
Yes. Ingawa mimi upande wangu ni Ibra Classic.
Ibra Class.
Yes, yule ndo bondia wangu.
Kwa hiyo pambano la leo kama la Ibra kama vile wanalipa kisasi manake la mwisho Nasibu alipigwa. Kwa hiyo ni kama vile analipa kisasi.
Anajaribu kwenda kulipa kisasi. Kwenda
Anajaribu Nasibu.
Ingawa na kisasi chenyewe.
kulipa kisasi.
Uliwaona nao wanavyoingia pale katika mbwembwe.
Yote nimefuatilia zote nimeona.
Wewe umefuatilia zote? Sije nikarudia maneno.
Nimefuatilia zote.
Haya, utaniambia umesema yenye mbwembwe ni ile ya Nkane na nani?
Kina Nkane walifunika zaidi.
Yaani sasa hivi la Mandonga
Amkumuona Nasibu kaingia na farasi.
Nani?
halijazungumzwa sana.
Sawa, lakini Nkane hata kwenye mitandao ndo mbona nasubiriwa zaidi.
Nasibu. Yale majigambo ya Nkane nani uliyasikia?
Ya yule amepiga simu ya mganga.
Oh, jogoo la mjini. Haya, Faust Felician, we katika yale mapambano yako kama 10 na we ni lipi ambalo unaliona?
Mimi kwa maana ya burudani na tambo zilizopo nitaungana na kina Charles Abel na Nkini. Lakini tukija sasa kwenye kazi za watu, yes, naungana na Judy pia.
Kazi za watu. Mandonga Mandonga
Unajua pamoja kwamba uwepo wa Mandonga, lakini tusidanganye kwamba Nkane na Kibwana wamekuja kuleta kitu kipya ambacho watu wengi walikuwa wakitarajii. Yaani wao wamekuja kuongeza burudani zaidi katika pambano hilo ambalo tunalisubiri hapo baadaye. Lakini kama uwepo wa Kibwana na Nkane kama wasinge kuwepo, nafikiri sasa tulikuwa tunaongea Mandonga. Lakini uwepo wao kwa namna moja au nyingine umebadilisha kidogo kama upepo ule wa kusubiri subiri zile burudani.
imefunika. Haya basi nikutajie mapambano Katika ratiba ya leo tunaanza saa 6 mchana ambapo kutakuwa na pambano kati ya Debora Mwenda atakwenda kucheza na Asia Amadi atacheza na Jafet saa 6:30 mpaka saa 7:05 mchana. Alafu Halidi Kalama atacheza na Abdulrazak saa 7 hiyo. Alafu mitaa ya saa 8 kasoro Ramadhani Shauri atacheza na Isa na Mpepeche. Haya, saa 8:30 pambano nyingine itakuwa ni kati ya James na Ismail, wakati saa 9:10 itakuwa ni kuna pambano la Sara samani saa 3 usiku. Huo muda ni wa saa 3 usiku. Alafu hii na Mpepeche hii ni saa 1 usiku. Saa 1:50 usiku. Na kwa hiyo pambano kati ya Sara Alex na Stumai saa 3:10 litaanza. Alafu saa 4:20 Lauren atacheza na Said Bwanga. Alafu hilo pambano la Kibwana na Dennis litakuwa saa 5:10 usiku. Na Mfaume atacheza na Kudakwache saa 6:13, na pambano la main itakuwa ni kati ya Ibrahim Class na Nasib ambayo itakuwa ni milango ya saa 7 hivi.
Mandonga ni saa ngapi?
Na Mandonga sijataja muda Mandonga eh? Mandonga Kibwana Lauren Mandonga saa 3:45 Atacheza na Shaban Kaoneka.
Basi la kwanza. Mandonga basi la kwanza.
Una maana gani?
Sasa basi la kwanza ulijui.
Na waikuondoka.
Tunawahi kuondoka.
Sasa kumbe.
Sasa
Haya, hiyo ikiwa ni kwenye Vitasa. Muda mchache tutazungumza na Ali Bakari akiwa katika viunga vya kwanza kuangalia kama mambo yanaendaje katika viwanja vya Leaders, alafu baadaye atakwenda katika moja ya kambi ama base kubwa Mabibo, base kubwa ya ngumi ya Vitasa ambapo kuna kambi kadhaa pale, ataenda kuzungumza kuhusiana na nini ambacho kinaendelea. Tuweke kwanza kidogo pembeni haya, alafu tutazungumza vizuri. Tumeona kwamba kuna shughuli ya timu zimeanza kuwasili za CHAN.
Yeah.
Na kama hiyo haitoshi, timu ya Nigeria imewasili jana usiku, na katika michuano ya CECAFA bahati nzuri mechi zimeongezeka. Kuna mechi nyingine ya DR Congo dhidi ya Senegali. Hivi tulisha mchambuzi Nkini tulishasema kwamba ni makundi kundi gani la kifo katika CHAN?
Tulishazungumza hapa kipindi fulani, nafikiri Abeli pia alikuwepo.
Kundi gani? Liko nchi gani?
Kenya.
Aliko Kenya.
Kenya.
Pale kuna mabingwa wawili wa kihistoria na kuna timu moja ambayo imekuwa inasumbua sana kwenye CHAN, Zambia. Lakini pia nanili DR pamoja na Morocco ndio mabingwa wa kihistoria na wote wapo kwenye kundi hilo hilo, wamechukua mara mbili mbili. Bado kuna Zambia ambaye ameshacheza finali bado tena. Kwa hiyo ni kundi hili la Kenya, majirani wana kazi hasa. Na mimi kwa mtazamo wangu nadhani hata finali bora ingechezwa Uganda. Sababu najua hakuna kitu kinachotia unyonge kama unacheza finali inachezwa kwako afu unakuta umeondoka mapema. Mimi sioni kwa namna gani Kenya anaweza akasurvive kwenye lile group, kwa sababu ukiangalia zile timu zote ni timu ambazo zinayatolea macho kweli mashindano ya CHAN. Yaani sio kwamba zinakuja kinyo, yani zinakuja kweli tunakuja kufanya kitu. Morocco kempu yao walianza miezi miwili iliyopita. Na ni timu ambayo hata wachezaji wao wa ndani wote tunajua jinsi gani ligi yao ya ndani inavyo provide wachezaji wazuri. Lakini ukija DR Congo nayo ndio hivyo hivyo. Sasa ndio imekuwa kama kisima cha timu kupata wachezaji wazuri. Kenya wananipa wasiwasi sana na maandalizi yao. Leo unaona DR Congo wamekuja kuchukua nafasi ya Kenya mwishoni. Yaani unaangalia level ya seriousness ya hizi timu. Yaani wakati wao unatakiwa ucheze mechi za kujiandaa, kwa sababu Kenya hawajapata hata mechi moja ya kirafiki kuelekea kwenye mashindano, na wao ni wageni wa mashindano.
Wanashiriki kwa mara ya kwanza. Lakini unajaribu kuona timu kama Kongo ambazo zina uzoefu imeomba kuja kushiriki mashindano ya Karatu angalau kucheza hata mechi moja, kwa sababu wanaamini kwamba kuna kitu watakipata kupitia mashindano. Sasa mimi binafsi kwa situation ambayo zinaendelea kwenye soka la Kenya, unakwenda mashindanoni, umeingia kwenye kituo cha mashindano, ndani ya muda mfupi unaitoa timu kwenye mashindano, unasema unaenda kujiandaa na mashindano nyumbani, na bado kuna huo mgogoro wa wachezaji kuitwa timu ya taifa, kocha wafahamu Ben McCarthy. Sioni, yani naona kuna ugumu sana kwa Kenya kusurvive kwenye lile kundi kiukweli. Na naanza kuhisi kwa hizi nchi tatu ambazo zinaandaa mashindano, naona kama Tanzania pamoja na Uganda angalau zinaweza zikasogea mbele, lakini kwa Kenya sipi matumaini kiukweli.
Unamsikia Abeli?
Nimsikia.
Una la kuongeza?
Abesi ni mchambuzi na pia ni kocha
Ni mchambuzi, ni kocha, ni mwandishi. Ana kalamu tatu.
na mjumbe
Na mjumbe wa nini?
Mjumbe wa nini?
wa kamati.
Lakini yani kwa kuongezea hapo kwa Abeli pia, hata ligi ya Kenya haikuwa imenyooka. Yaani ukifuatilia kwenye misimu ya hivi karibuni, ligi yao imekuwa na kona kona nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni mtazamo, ingawa tusubiri tuone kitakachotokea.
Lakini pia walivyofika kwenye mashindano Karatu wakaanza sababu, yani sababu zile walizozitoa za kujiondoa kwenye mashindano.
Lakini
Yani pale nilianza tu kuona kwamba hawa kama hata hawajiamini kusema kwamba wanaweza sijui wachezaji wao wakaumia sijui, lakini hazikuwa sababu za msingi. Yani ni kama walikuwa hawajajiandaa,
unajua kingine ninachokiona mimi ni kama vile mambo hayako sawa aidha kwenye shirikisho la Kenya, kwa sababu kabla unajua Afrika Mashariki tunafanana, hata miundombinu hatujapishana sana, kwamba wenzetu ni wazuri sana au sisi ni wazuri sana, tuko tunakaribiana karibiana. Na sio tu miundombinu ya uwanjani, hata hizo hoteli zetu hatujapishana sana. Sasa timu inapokuja alafu sababu zinazotolewa ndo hizo hizo, inashangaza. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini nasema inawezekana mambo hayako sawa kwao, namna ambavyo Chaza amegusia, namna ambavyo timu ya taifa inaitwa, kocha ndo mwenye majukumu ya kuita timu, kuita wachezaji. Ameita wachezaji wake, lakini kambini anashangaa anakuta kuna wachezaji wengine ambao wamekuja hajui wameitwaje itwaje.
Si waandamizi hao
Waandamizi. Sasa ukishaweka waandamizi maana yake kuna shida hapo, kuna tatizo.
Unajua FAO, mimi unajua kwenye of course wao Kenya wametaja miundombinu kama sababu, lakini ukizirate hizi nchi nne ambazo zilikuwa zishiriki ya mashindano, Tanzania, Kenya, Uganda na Senegal, hivi timu gani kati ya hizo profile yake ni kubwa?
Naam.
Senegal.
Senegal ambao ni mabingwa watetezi.
Yeah.
Yaani Senegal level ya maandalizi kwa timu yao hata ya chani, sisi sote hizi nchi zetu hamna nchi inayofikia Senegal.
Hatuwezi kufikia.
Lakini Senegal wenyewe wame appreciate yani miundombinu ambayo, yani hoteli na miundombinu yote ambayo wamefanya nini wamefikia. Lakini kumbuka Kenya ndio walikuwa wa kwanza kwenda Karatu. Yaani Kenya wamekuja kujitoa siku ambayo walitakiwa wacheze mechi.
hawakuwa na sababu ya msingi
Yaani walitangulia siku kama 4 kabla nyuma.
Ndio maana nikasema kuna tatizo
Yaani ile siku ya mechi ndio wanasema bwana sisi tunajitoa.
yani hawakuwa na sababu za msingi
Alafu kuna kitu kinaitwa advance party, yani kabla ya mashindano yoyote, kabla timu haijaenda kwenye shindano lolote, unatanguliza watu kwenda kufanya nini?
na watu wanatangulia.
Kwenda kufanya survey, timu itafikia wapi, itatrain wapi, hivi na hivi na hivi na hivi.
Fanya survey ya pale unapofika.
Mimi sitaki kuamini kwamba Kenya watu haikuwatuma, yani kwa hadhi ya shirikisho la kama la Kenya. Kama waliwatuma na wakarudisha taarifa, maanake taarifa zilikuwa ni sahihi, ndio maana walikubali kuingiza timu mashindanoni. Lakini kama waliingiza timu wakiwa hawakuwatuma watu, maana tena bado lawama zinaenda kwenye shirikisho la Kenya kwamba kwa nini hawakutuma advance party. Lakini bado unaona kuna mgogoro pia
Yes, ndio hicho ninachozungumza.
kwenye uongozi.
wa rais na makamu wake wa rais McDonald Mariga. Yani design kama alikuwa excluded kwenye shirikisho sasa hivi, yani hawamshirikishi kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo unajaribu kuona ni wao wenyewe ndani ya Kenya shirikisho lao kuna matatizo. Na ndio hivyo tena mwalimu nasikia anaenda kwenye camp anawakuta wachezaji ambao hawajui. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana.
Haya, hiyo ikiwa ni ya CECAFA Karatu na moja.
Nikuulize kwanza moja. Umeangalia performance ya Senegal?
Nimeona, lakini sasa siwezi kuizungumzia zaidi kwa sababu waliwasili jana yake, kesho yake wakacheza.
Kwa unasubiri mechi nyingine.
Wanasubiri mechi nyingine ambayo ni kesho.
Unasubiri mechi yao na Stars.
Na ni kesho na Taifa Stars.
Na Stars.
Kwa hiyo Nataka kuangalia wamepumzika kama siku mbili tatu hivi, mbili ili tuweze kuona vipi wako vipi, kwa sababu wale walikuwa na safari ndefu. Unajua safari ya kutoka kule kwao West kuja huku ndege kama tatu hivi unaweza ukafika.
Ni mbali. Kwa hiyo tusubiri kwanza.
Tusubiri kwanza, tusubiri. Ana mechi mbili
Yes, ana mechi umesema na DR nyingine imeongezeka.
na DR Jumanne na kesho na nani
Yeah.
Stars.
na Stars.
Na Stars. Nigeria ndo anacheza na Zanzibar Heroes.
Nigeria wanacheza tarehe 28 na Zanzibar Heroes mechi mbili kujiandaa na michuano hii ya CHAN, na wao tayari washawasili.
Mechi ya kirafiki. Na michuano ya CHAN.
Kwa hiyo kumeanza kuchangamka kusema ukweli.
Kwa hiyo kumeanza kuchangamka sasa.
Huku tunasubiri Burkina Faso Burkina Faso alafu na
Yeah. Ambao ndo Afrika ya Kati.
Afrika Kati ndio watu wetu hawa
Yeah. Ndo hao ndo wa kwetu.
Mauritania
na
Burkina
na
Mauritania.
Faso bado hajawasili.
Madagascar. Na Madagascar ziko timu 5.
Burkina Faso bado ziko timu tano
Yeah. Na Mauritania amecheza mechi ya kirafiki jana, alicheza
huko kwao
na kama sikosei na Esperance. 1-1.
moja moja wamechezea kule kwao
Mauritania amesawazisha dakika ya 94.
hivi.
Ni mechi ya maandalizi na pia ya CHAN.
Yule goalkeeper mrefu ni professional. Yule mrefu ni professional.
Yule anacheza nje ya nchi.
Kasajiliwa Jadida yule. Kasajiliwa Difael Jadida, ametoka Ufaransa amerudi Afrika.
Professional.
Difael Jadida ndio amemsajili.
Pale palivyo Mauritania, Mauritania navyoifahamu pale palivyo. Unajua kwanza ni majirani na Morocco Sasa pale Mauritania palivyo ni kwamba connection nyingi sana za wachezaji kwenda Ufaransa ni kubwa sana, kama ilivyo Komoro, hivi
Yeah. Visiwa
Visiwa ya Komoro.
visiwa hivi Komoro.
cha Komoro.
Yaani connection ya kwenda Ufaransa ni kubwa sana, na unaweza ukaona kwamba soka la Mauritania mbona linabadilika badilika, wachezaji wengi ambao labda uraia wao ulikopo ni kula wamebadilishwa, wamekuja huku ili waweze kupata fursa kama hizo
Kuna mtu
Na wana timu
Hata Komoro,
za kuchezea.
nzuri.
nakubaliana na wewe.
hata Komoro nao.
Kuna mtu mmoja nilimuona ameandika article fulani hivi ndefu, lakini alichokuwa anakizungumzia ni faida ya timu ya taifa ya Mauritania kuwa kwenye mashindano ya CHAN.
Kuna timu
Yaani akawa anaelezea faida aliyokuwa anaizungumzia sio kutoka Mauritania. Anasema ukiwa na timu ya Mauritania tegemea kwamba utapata agent wa Ulaya zaidi ya 30 ambao wanakuja kwa kuangalia Mauritania, lakini huko huko watakuja kukutana na wachezaji wengine.
Utaangalia wengine.
Kwa hiyo na kwenye wachezaji ambao waliwataja akasema siamini kama wale maagent watakuja watamuacha. Yule bwana mdogo ni wa ametokea KMC ambaye jezi namba 8 timu ya taifa Papino.
Papino.
Yaani huyo jamaa sio mtu maarufu sana, lakini alichokiandika ni kitu kizuri sana. Mimi nilikisoma nikasoma mpaka mwisho nikaona kuna kitu fulani cha kujifunza. Sasa wamekuja kuongezea hapo ulipokuwa unasemea.
Kuna fursa za kimazingira na fursa za kikazi na fursa nyinginezo za kimambo ya utalii na nini kwa mchezaji mmoja mmoja, klabu, vyote hivyo. Pia ni sehemu ya kusajili.
yeah.
Katika dakika za jioni unaweza ukasajili kwa sababu bado mashindano yanaendelea.
Simba wenyewe wamesema kabisa kwamba wanasubiri.
Sio za jioni, kuna timu
Simba wanasubiri hapo
Simba wamesema kabisa wanasubiri pale.
zinasubiri.
Wanasubiri dodo.
Sio dodo lile. Ile sio dodo.
Kama dodo hilo babu.
Na sidhani kama ni Simba tu, hata timu nyingine, kwa
Simba na Azam nimesikia muongea hivyo.
Ile ndio right position.
sababu yani lazima
Ndio sehemu
Tournament
kuna timu
sahihi.
ya kusajili mchezaji.
nyingi.
Yaani sio hii hapa. Kwenye YouTube tumwangalie anachenga. Pale sasa. Pale si unamuona hivi. Alafu unajua kuna wengine wanasajili hata mashabiki baadaye wanakutetea. Ushashtukiaga yaani mashabiki tu
Kwa sababu alionekana, walimuona.
Au wanakushauri.
wanamuona kweli amewaka.
Au wanakushauri kwa nini yule?
Sasa kwenye
Wanakusaidia. Yaani mashabiki wenyewe ni nani?
Wanakuambia yule
Mashabiki wenyewe ni kama unasema ni agent.
ni agent na wana kuna wengine huko mtaani wanajua kweli, yani akianza kukuchambulia ucho unaweza kuchanganyikiwa.
Afu bure. Jamani haya dirisha la usajili Naona tuko kwenye dirisha la usajili na magazeti yameandika vitu vingi.
Muda wake
Mpanzu amaliza utata katika gazeti la Sports, Mwana Sports. Wiki nzima alikopo kuna kuhusishwa husishwa, lakini mimi naona bado kama haijakaa, hatujathibitisha kabisa katika 100% kwamba anabaki ama anaondoka.
unataka kudhibitisha nini sasa? Unataka kudhibitisha wapi? Unachokisubiri ni kipi?
Mpanzu amaliza utata, pesa gari za tajwa, mwenyewe kutua leo apewa ulinzi mkali katika gazeti la Mwana Sports anakuja leo kwa ajili ya kujiandaa na pre-season.
Simba wameanza, wachezaji wao wameanza kurudi.
Anaanza kurudi. Nimeona Budo.
Joshua Mutale Budo.
Budo. Nimeona Budo.
Kwani Filipo hapo kwenye ulinzi mkali atabebwa airport? Si mchezaji halali.
Huwezi jua dakika za jioni hapo tunajuana. Tunajuana.
Judi kafurahi.
Ibidi nicheke tu hapo, akasema ulinzi mkali, kasema kwani atabebwa
Siku moja rafiki yangu Ismail Adenrage,
Rafiki yako haswa.
Rafiki yangu. Alishtukiwa ameporwa mchezaji wakati wa uongozi wake. Ameporwa mchezaji. Nani yule alikuwa mchezaji gani yule?
Alafu umenikumbusha, alafu
Mbuyu. Alikuwa Mbuyu.
Mbutite.
Mbuyu Twite.
Mbui. Alafu unasikia, nakumbuka tukakutana bwana na Mheshimiwa Aden Rage. Kama Yordani alikuwa kwenye timu ya taifa. Kikosi cha timu ya taifa. Tukakutana, nakumbuka nilikuwa na kambili. Tukakutana naye tukamuuliza, bwana, kuna taarifa hizi, huyu mtu kasaini kule. Alitubishia vibaya mno. Vibaya mno. Tukiwa pale pale tulipokuwa, zikatoka sasa zile taarifa kwamba amesaini kwenye kambi ya timu ya taifa. Tukamrudia, hakutaka kuongea na sisi tena.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ulinzi Judith ndo kama hivyo. Unajua pale katika dakika za jioni watu wanaweza kufanya mambo pale.
Wanajuana.
Okay.
Au sio? Kwa hiyo ndo maana ulinzi mkali, apewa ulinzi mkali.
Yani unajua
Alafu kuna picha ya walinzi au kama au nini kivuli.
mabouncer.
Bwana wewe nikupo sijidadavua hii picha.
Hoja dadavua.
Mfano kama tutazungumza baadaye. Soa nipo huku mjipange. Soa ukisoma kwa undani huku sasa, Soa anaanza nipo huku mjipange. Mambo mengine tununue gazeti la nani. Haya, Azam Chivaviro, kuna kitu kinaendelea. Unamkumbuka Chivaviro? Haya, huyu Chivaviro na Soa yani katika sajili za misimu mitatu
Wanatajwa sana.
wanatajwa sana, wanaingia wanatoka.
Wanatoka. Na Soa alitajwa sana alafu akaenda kutoa kwenye timu ambayo ilikuwa haitarajiwi kama inaweza kumsajili. Sababu ilikuwa zinatajwa timu nyingine tofauti.
Na huyu Chivaviro
Yes, alienda Kaizer Chiefs eh?
nani?
Huyu alienda timu gani?
Nani?
Alienda Kaizer.
Alikuwa anaenda Kaizer baada ya kutoka,
Kaizer Chiefs.
Na ameachwa sasa hivi.
ameachwa. Ndio hii sasa kwa hapa sasa Azam Chivaviro kuna kitu kinaendelea.
Kaizer wamemwacha, ni mchezaji huru sasa hivi.
Hiyo ni katika patashika
Za usajili.
za usajili. Mbelgiji asema kwa mujibu wa gazeti hii, Mbelgiji asema Yanga imepata jembe. Wanamzungumzia Koma, mchezaji Koma wanamzungumzia
Hiyo Mbelgiji ndio kocha wa timu ya taifa ya Mali.
timu ya taifa ya Mali na ashaifundisha Yanga, kwa hiyo anajua
Yeah. Anajua Yanga, anajua, anamjua mchezaji wake.
pale. Ukiangalia kama kuna connection ya Diarra kuweka connection,
Nani? Mbona haikupatikana connection ya Kamara sehemu?
kwani Kamara ni Mali yule.
Kuna
Kamara na yule yule.
sehemu kuna mchezaji ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Kamara. Rafiki yake sana. Mbona connection pale haikupatikana? Alafu akaenda upande wa pili. Mkasema kwamba huyu kaibiwa bwana alikuwa huku.
Yule goalkeeper.
Kwani hao waleko huko unaozungumzia? Kuna mmoja ni rafiki sana wa Kamara na alitajwa kwamba ameshaenda rangi nyekundu. Alafu baadaye akaibukia kijani na njano.
Eti fumbo umelifumbua.
Kaka. Yule anajulikana mbona?
Si yule alisajiliwa.
Rahisi.
Rais tu mbona?
Saidia.
Wewe kwani babu Yanga mpaka sasa hivi ishatambulisha wachezaji wangapi?
Wamesajili wangapi?
Namuona huyu Kouma.
Kuna
Conte.
Huyo tu peke yake.
Conte,
Basi.
Conte.
kuna Musa, yule Musa.
Sasa kuna
Yule ni mjini.
unajua msichanganye mambo hapa. Kuna Conte na
Kante.
Kante.
Kante. Ndio mjadala ulikuwepo hapa wiki hii.
Conte Kante, kwamba walikosea Kante wakasema Conte. Umeona? Kwa hiyo usichanganye mambo hapo.
Mimi sichanganyi mambo.
Kwa hiyo yule kivyake vyake kafatwa na huyu kafatwa kivyake vyake.
Sasa Kante Msenegal.
Filipo
Sasa kati ya hao wawili, mmoja ametoka kwa huyo anamsema
Kante Msenegal.
Mkine amzungumzia yule Conte na Kamara.
huyo, ndio maana anasema mbona kulikuwa hakuna connection.
Ah, okay.
Yes, ndo kodi alikuwa anakupa umeshinda.
Ingawa mimi bwana, mimi naamini bwana ni hela tu.
Mimi sijakataa, lakini nimemuunganishia kwa Diarra alipokuwa
Yeah.
Ah, lakini sasa yule ni mshikaji wake Kamara na nani?
anapasema. Yaani mshikaji kabisa. Mshikaji kabisa. Kama Chazi Abel na Fau.
Ah. Haya basi, haina shida.
Huwezi jua kama yeye ndo alimwambia.
Haina shida.
Yaani usajili si, unajua usajili ni ushawishi.
Ushawishi.
Hela na ushawishi pia.
Sasa hivi ligi yetu naona inatawaliwa na wachezaji wa Afrika Magharibi.
Yeah.
Upepo umehamia sana sana Mali,
Na kuna vyuma kweli vikitoa kinakuwa chuma kweli.
Alafu pia unaweza ukahamia South pia.
Mali ya Ivory Coast.
Ivory Coast, Mali na Ivory Coast.
Mali ya Ivory Coast.
Unajua mambo
Upepo umehamia. Na nafikiri hili soko kama soko la Mali na Ivory Coast katika soka hata Waarabu wanalitumia katika nchi hizi za wanatumia kwenda kutafuta wachezaji.
Yeah, sana.
Au unasemaje Charles?
Yes, of course. Na nimeona pia hata Senegal tumeanza kudominate pia. Sababu ukiangalia kuna huyu mwingine mmemsema kakosewa jina sijui Kante, nani Msenegal.
Ya Senegal.
Na hizo ndio timu nchi ambazo sasa hivi tunasema ziko vizuri sana kwenye kuendeleza wachezaji, yani kutoa wachezaji kutoka chini kuwapa misingi.
dominate mpira wetu.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi kimenifurahisha kwenye sajili hizi za hivi karibuni ni kwa namna gani timu zetu zinaweza kuvunja mikataba ya wachezaji kwa kuwanunua. Yaani unajua kuna maisha ambayo timu zetu zilikuwa zimezoea, ukiondoa Azam FC labda na Singida, lakini hizi timu mbili kubwa mara nyingi zinapendaga wachezaji free agent ambao hawana timu, yani wameshamaliza mikataba yao.
Ambao maana yake kwamba wanapo kama soka ukiangalia
Yaani wengi sasa unakuta hawako katika plani za timu, lakini leo unaona watu wanakwenda kuvunja mkataba wa Conte Faction, unaona wengine mkataba wa Kante CAB Zetini Tunisia, tena katika ligi ambazo zina hela. Bizertin Tunisia, Simba ameenda kuvunja mkataba wa Kante, Yanga alivunja mkataba wa Conte Fashion. Tumeona tena Simba, tumesikia hizo taarifa kwamba kuna wanakwenda wamevunja mkataba mchezaji Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nadhani sasa timu zetu sasa zinaanza kuona kwamba matumizi sahihi ya pesa yanaweza yakakupa mchezaji sahihi.
Sahihi kabisa.
Sababu hata huyu Kouma ni mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba naye kwenye timu yake.
Lakini kingine Filipo ulikuwa umegusia hapo kwamba sasa hivi ligi yetu kama inahama sasa. Unajua mwanzoni wakati masuala ya usajili wa wachezaji wa kimataifa tulikuwa tumebezi sana Afrika Mashariki.
Tulipiga sana Kongo hapo.
Tulianzia kwanza Afrika Mashariki sana.
Kongo.
Mchezaji kutoka Uganda, mchezaji kutoka Kenya, mchezaji anatoka Burundi,
Eh?
Kongo
Kongo sana
Kongo tulipiga
ilikuwa balaa
tukahamia Kongo.
sana hapo Kongo hapo na Zambia hapo.
Tukaenda na Zambia. Na Zambia tukasasa tukawa tunacheza maeneo hayo. Hatutoki hapo. Lakini sasa hivi unaona ushawishi uliopo, kwa sababu asikwambie mtu bwana, ligi ushawishi wake mkubwa kwanza pamoja na timu kufanya vizuri vilabu, lakini pia kuwepo kwa pesa.
Yeah.
Umeona? Huo ni ushawishi mkubwa pia. Kwa hiyo hata wachezaji wa nje sasa au wa magharibi wa kaskazini wanaona sasa kumbe Tanzania kuna fursa.
kuna fursa.
Kuna fursa.
Ukizungumzia hivyo pia kuna story ipo katika gazeti la Mwanasports wakati tunazungumzia namna ambapo soka la Tanzania linapopita katika mapambano ya revolution. Sijui nisemeje? Niseme mageuzi.
Mageuzi.
Yeah.
ya soka.
Mageuzi ya soka. Wakati huo sasa kuna story nzuri sana inaendana yani huko kwa makocha wazawa wapambane kimataifa. Nayo ikiwa ukisoma paragrafu ya kwanza ilikuwa inazungumzia kuhusiana na namna ambavyo mageuzi ya mpira wa Tanzania yanavyogeuka. Kwa hiyo yanatakiwa yaende automatic na makocha, automatic na marefa, si tu wachezaji.
Yeah.
Tuweze kuona marefri wakichezesha katika michuano mikubwa kama ya CHAN Kwetu tuna Ndalagija na
Wawili na I'm done.
Amdani.
Amdani. Yule line 1 2 yule ni 2 yule nani hayupo eh?
Komba.
Komba.
Wapo wawili tu,
Sijaje.
Unajua Komba alienda mpaka kwenye nani ya mwisho, maandalizi ya mwisho kule Egypt. Ile kozi ya mwisho ambayo walifanya kule Misri. Kwa hiyo walipokuja hapa ndo walipotoa ile orodha ya mwisho ndo akawa amepunguzwa.
Ulikuwa unataka wawe zaidi. Ulikuwa unatamani wawe zaidi.
wawili wachache sana, lakini
Wawe wengi kwa sababu hii ni fursa ya huku.
Mimi nafikiri kitu kizuri kwao sasa.
Kenya wangapi? Kama mmefanya Kenya na
Kwa sababu nchi
Kenya wametoa nanili wakati mmoja na msaidizi mmoja.
Uganda.
Uganda
Nao kama sisi.
Uganda pia hivyo hivyo.
wanao watatu kwa sababu wana wanawake wawili.
Yes.
Uganda ndo nchi ambayo imetoa wanawake wawili na mwanaume mmoja, wako watatu. Lakini nchi ambayo imetoa kuna mmoja ambaye ni mwamuzi wa
Hao wanawake ni line 1 na 2.
Wa center wanawake walioitwa wa center ni mwanamke ni wa center.
kati. Mmoja yuko kwenye
Mganda
alafu kuna mmoja yuko kwenye nani, kwenye ushauri sijui nini ule wa
Shamira Nabada wa VAR.
VAR.
VAR ambao ni
Sasa ule wa VAR ndo Shamira Nabada.
Naona kwa nchi ambayo imetoa waamuzi wengi nafikiri ni Morocco, wako 6 pale. Kwenye wale waamuzi wote Morocco ndo ina waamuzi 6.
yule
Alafu wanne wote ni waamuzi wa kati.
Haya, gazeti la Mwananchi nalo katika masuala ya usajili bado Mbelgiji Yanga imesajili mashine. Ikiwa bado anazungumzia Fadlu amshusha beki Mamelodi Simba Sports Club katika usajili. Simba
Mbona umesoma taratibu taratibu? Yaani kama vile hiyo umeisha hapo Simba Sport Club.
Fadlu amshusha beki Mamelodi Simba Sports Club.
Na kwa taarifa yako Filipo, msimu ujao tunaweza tukashangaa kuna timu ina wachezaji zaidi ya wawili au hata wawili kwenye ligi kuu kutoka Afrika Kusini.
Au watatu.
Tulikuwa hatujazoea wachezaji kutoka Afrika Kusini, lakini safari yes, unaweza kukuta zaidi ya wawili au
Ajili ya kutisha. Au watatu. Kuna mmoja katika timu moja, alafu kuna wawili katika
timu moja,
timu moja.
Kuna uwezekano zaidi ya wawili.
hata wawili, zaidi ya wawili kwenye timu moja pia.
Umesema uwezekano
Yaani kwenye timu moja anaweza wakazidi.
Zaidi ya wawili.
katika ligi ya Tanzania.
Yes, timu moja
Sio katika ligi ya Tanzania. Yaani timu moja ikasajili wachezaji wasiopungua watatu kutoka Afrika Kusini. Ndio hapo sasa
Kwani Simba imeacha wangapi?
Wachezaji mpaka sasa
Sijasema Simba ndio inachukua Afrika Kusini.
kwenye kuacha
mpaka sasa hivi.
si bado wanaendelea kutoa?
Simba, yaani kwenye kuacha hilo wala sio swali hilo.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kaondoka.
Kwani wamemaliza?
Mpaka sasa Mavambo si hayupo.
Yes.
Gajefa hayupo.
Hayupo.
Ngoma hayupo.
Hayupo. Nauma.
Nauma.
Nauma hayupo. Beki wa kati Chemaloni hayupo.
Chemaloni hayupo.
Kwa Simba mpaka sasa hivi
Mecha watano.
International.
wana nafasi. Kajefa yule tumeshamtaja, ina wachezaji watano international ambao wana uwezo wa kusajili wachezaji wapya.
Tumemtaja tano.
Achana na kama wengine wataondoka, kwa sababu hii ni biashara, unajua mpira.
Bado katika wale wawili
Yanga wameondoka nani?
Yanga
Yanga ameondoka Chama.
Chama kaondoka tayari.
Yeye kashapewa thank you.
Yes.
Chama,
Chama,
Mbona hiyo thank you mimi
Musonda,
Musonda,
sijaiona?
Musonda, Aucho, ziingia kwenye hapo yao watoto waikuta.
Yanga hapo.
wa kimataifa Yanga wameondoka watatu.
Aucho wanne
Yaani kwenye swala la thank you.
Wanne.
na bado Ikanga Steve
Kuna yani Yanga kuna wachezaji wakati wanasajiliwa umma yani kwenye platform zote tulijulishwa. Ila wameagwa kupitia hapo. Yaani huku kwingine yani platform zote mambo haja.
Wale wago.
Amewaga Chama, Aucho, Musonda,
Aucho, Musonda na
Chama, Aucho, Musonda.
Sio hao tu.
Ni hao.
Hamna mwingine. Sijamsikia mwingine.
wageni yani hao.
Wageni ni hao.
Wageni ni hao.
mwingine ndo anaweza akatolewa kwa mkopo.
Lakini sasa kwenye kutoa mchezaji ili aingie mchezaji mpya Simba na Yanga, hilo jambo hata usilisikutie shaka.
Kwa
Anatoka muda wote.
Yaani Simba na Yanga anapofika swala la kusajili mchezaji mpya watakushangaza. Yaani wao hawawezi kukosa, yani hawawezi kukosa nafasi ya mchezaji mpya wanapotaka kumuingiza.
Kwani babu, mbona hii taarifa ya Chama kama vile imekuvuruga?
Hiyo thank you sijaiona.
hajaamini.
Ipo, ingia kwenye ipo.
Ipo.
Hajaingia Yanga hapo.
Ingia ipo.
Asubiri kwenye Instagram.
Walitolewa kwenye listi yani wote kwa pamoja, sio ile ya mmoja mmoja.
Yaani wameagwa jumla, yeye na Mkude mwingine.
Yani wametoka Mkude naye ameondoka.
Mkude
Napewa thank you.
local Mkude.
Hivi nani mshikaji wangu abaki?
Nani?
Ikangalombo inasemekana atatolewa kwa mkopo.
Nani yule Sure Boy yupo bado?
Yule mwandamizi yupo.
Hiyo hiyo.
Mwana vizi.
Yupo. Ana
Yaani Sure Boy kama Nkane tu. Nkane nimeona kaongeza mkataba.
Kaongeza miili.
Waandamizi wenye timu zao.
Hawana baya hao.
Yeah.
Hivi jamani, Filipo mmemuelewa nyinyi? Mbona kama vile
Kuna kitu na sisi
kama kitu kipo hakipo sawa kwake.
Hajaelewa. Na mimi najua
Chama naenda wapi?
Hilo sasa ndo.
hilo ndo lililompa.
Chama swala la kwenda tusubiri.
Nkana atakuwa hapa hapa ligi yetu. Sidhani kama ataondoka Tanzania.
Atakuwepo. Sipo timu zinamhitaji.
Na kuna baadhi tayari tetesi zimeshaanza wanamtaka.
Bado tu kuja ku dili kufanyika. Kwa hiyo Filipo utaendelea kumuona kama mchezaji wako.
Nani? Chama.
Wewe kama Chama ulikuwa unataka kuendelea kumuona.
Chama sijasema mchezaji, ila nimeshtushwa.
Yaani yes, sasa ndo nakwambia utaendelea
Na headline nimeiona hapo ndani ya
Nimeshushwa na taarifa.
kumuona.
Mwananchi.
Nimeshtushwa.
Hiyo ya fursa za
Chan
Kwa hiyo nani mkini manake Yanga sasa wameacha jumla wanne ukijumlisha na yule aliyemuuza.
za kuogelea
nani? Yanga.
Yes, na Aziz Ki ndo alikuwa
Aziz Ki.
Kwa jumla wanne ndio tunamtafuta.
amejumlishwa hapo kwenye
Kwa hiyo wana nafasi nne. Sasa hivi wameshawajaza ngapi?
mbili tu.
Wameshajaza ngapi? Mbili. Wageni Yanga ambao ni tiki
yes.
Ndo Kouma na Kante
ni wawili.
Wawili.
na Conte.
Conte na Andy Boyeli.
Na kazi hapo sasa hivi itakuja kutokea hapo Kante na Conte.
Kuna taarifa pia wameshamalizana na Andy Boyeli.
Kwa watatu.
Fafanua huyo Andre.
Andy Boyeli ni yule mchezaji alikuwa Garidalos, baadaye sasa akaenda South Africa.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Wewe unamwonaje
Mimi
kama mchambuzi?
tumpe muda. Muda utakuja kujibu.
Umesema fursa za CHAN.
Naipenda mimi headline.
Fursa za CHAN. Pale eneo lile la nje ya uwanja pale kuna fursa pale.
Yeah, unajua
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa
chani unaizungumzia.
Au yenyewe hamjaona.
Ipo, zipo nyingi tu.
Unamuonea, unaona pale kuna fursa ile pale, ile pale, ile pale, ile
Zipo nyingi sana za kibiashara.
Fursa
ule ukanda ule wote mpaka ile kona ya magorofani pale.
Nikusaidie kwanza kitu. Hilo gazeti uliloshika hilo. Hilo uliloshika hilo.
Hapa katika gazeti lililoshika hapa naona
Hilo uliloshika si Mwananchi. Si Mwananchi.
mabwawa.
Hilo gazeti uliloshika Mwananchi. Siku ya CHAN. Siku ya CHAN itakuwa ile siku ya ufunguzi.
Tarehe 2.
Litaanzia huko mbele kwa sababu mnasemaga mnaga habari za michezo mpaka huku nyuma litakuwa linazungumzia CHAN tu.
Huo mpango
mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Kwa hiyo wewe ujiandae,
Ila ndani
itakuwa hamna mambo hadi nyuma.
hakuna hadi news. Kutakuwa na hadi news labda story moja.
Ina maana
Lakini the whole hiyo nani hiyo CHAN yenyewe itazungumzia kuhusiana na hadi news. Yaani CHAN utakayoikuta huko itakuwa inazungumza kama kiadi news, lakini ina focus kwenye CHAN. Kwa hiyo itakuwa Jumamosi, kwa hiyo tutakuwa kwenye kipindi hapa hapa. Lakini ndani pia utakutana na page na fee zaidi ya page 3 ambazo nisikilize basi kwanza.
kutakuwa hamna siasa.
Ndani utakutana pia na peji 3 ambazo zitakuwa zinazungumzia jinsi ambavyo Azam TV wamefanya mapinduzi makubwa kwenye soka na jinsi ambavyo wanaonyesha CHAN. Kwa hiyo karibu.
Hapo mmetu
Kwa hiyo karibu, usubiri hiyo siku ifike uone mapinduzi makubwa ya soka yalivyo.
mapinduzi ya soka yalivyo, tunavyosema revolution.
Yeah.
Twende kwa Ali Bakari. Ali, kama unanisikia, leo hii tulipatana tunazungumzia kuhusiana na masumbwi na vitasa na ndonga. Najua hapo uko katika kilingi cha moja ya kambi kubwa sana. Hebu tupe mashabiki wanazungumzaje. Nataka pia kufahamu pambano gani hasa hasa mashabiki wanataka kuliona katika yale mapambano yote. Tuangalie kama kweli wanafuatilia ama la.
Asante sana Filipo Cyprian, nimewafuatilia vyema kabisa na wachambuzi hapo Philip Nkini, Chazi Abeli, Judith Peter, lakini Faustin, nimewapata vyema kabisa, na kama ulivyotangulia kusema ya kwamba leo hii ni siku ya Vitasa na wanafahamu wafuatiliaji wa Azam TV ya kwamba tulikuwa kimya kidogo kwa muda, lakini sasa burudani hiyo ya Vitasa imerejea. Mimi na mwenzangu Benjamin Liponda tumeamkia maeneo ya Mabibo sokoni ambako inafahamika kabisa ya kwamba Mabibo ndiyo kambi ya Vitasa katika jiji hili la Dar es Salaam ambako wanatoka mabondia kadhaa ikiwemo Mfaume Mfaume, lakini pia James Kibazange, hata Nasibu Ramadhani pia anatajwa kuwa ni sehemu ya watu wa Mabibo. Lauren Jafet naye ni kama vile vijana wa Mabibo. Kwa hivyo naweza ukaona ya kwamba Mabibo ni sehemu ambako kweli Vitasa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo Wenyewe hapa wapo, na ni kweli mbali na mambo ya mipira walikuwa pia wanazungumzia mambo ya vitasa. Wacha tu wasikie wenyewe wanazungumzaje. Ni Mabibo hiyo, kwa hivyo ni sehemu ambayo ina harakati nyingi sana. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa, hali vipi?
Fresh kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Traveler kama kawaida, Traveler mnyama, Traveler mnyama eh.
Traveler Mnyama. Haya, Traveler Mnyama, leo hii hapa tumegeukia vitasa bwana, au sio? Unafahamu kwamba leo hii kuna show ya vitasa?
Nafahamu vizuri sana, ndio maana hata jina langu lenyewe linasema Traveler mnyama. Kwa leo ni unyama tu leo.
Ule unyama.
Unyama eh.
Hebu nikumbushe baadhi ya mabondia ambao wanatoka eneo la Mabibo.
Ase, hawa ni watu ambao wanatishia sana hapa Mabibo, na ukimwangalia kama Nasibu. Alafu kuna mtu mmoja aitwa Mfaume. Huyo Mfaume huyo naweza nikasema ni mlezi wa vijana wa watu wa Mabibo, yani kwamba anawaelekeza namna kupiga zile ngumi za hasa, kwamba mtu azimie na akafie mbele huko.
Unasema kwamba ni mlezi, kwamba kuna vijana ambao wanafuata
Vijana ambao wapo, yani kuna vijana ambao wapo wanamwangalia Mfaume kama, yani kama kioo chake. Yani kama wewe unakaa kama hivi unaniangalia mimi, ningekuwa kama Mfaume hivi ningetoboa. So basi kuna vijana ambao wapo, tunawafahamu wapo tu, vijana wadogo wadogo wako wengi mtaani, lakini wanamwangalia Mfaume kama ni kioo chao mbele yao, kwa kumwangalia zaidi kwa kitu anachokifanya. Na leo naweza nikatupa credit nyingi sana kwa watu wa Mabibo, yani kama Nasibu ule man Pacquiao wanamuitaga Pacquiao wa Bongo, si unajua ile. Na Mfaume anabaki kwa Mfaume, kwa maana kwamba Mabibo itaendelea kutikisika. So tuna miamba miwili ambao ni hatari. Kuna mtu anaitwa Nasibu, lakini pia kuna mtu anaitwa Mfaume. Mfaume ni watu ambao yani wanaifanya Mabibo ikaonekana Mabibo.
Sasa Mfaume atapigana na mtu anaitwa Kudakwache Banda kutoka Malawi, ambaye huyu jamaa amekwisha tu hapa Tanzania na jana alikuwepo katika ile face off, hata juzi katika mkutano ule na waandishi wa habari pia alikuwepo pale Azam TV. Huyu mtu amekuwa akimwita Mfaume kwa jina ambalo kidogo sio zuri, linamkwaza Mfaume, na Mfaume anasema hasira zake zote ataenda kumaliza katika ulingo leo hii. Wewe kwa namna unavyomfahamu Mfaume, unafikiri ataweza kumkalisha huyu mpinzani wake kutoka Malawi?
Kwanza Mfaume ni mtu ambaye huwa akiamua kuongea kitu huwa anaongea kitu ambacho kiko reality. Yaani hawezi tu kwenda kwenye media na kuanza kulopoka nitafanya hivi nitafanya hivi. So tunamfahamu toka akiwa anakuwa mdogo mdogo mpaka amekuwa Mfaume sasa. Yaani kwamba ni mtu ambaye akiamua kufanya kitu huwa anakifanya kitu kweli. Ni mtu ambaye akidhamiria jambo huwa anadhamiria kweli. Hatujaanza kumjua hapa Mfaume, tumeanza kumjua muda mrefu sana. So ni mtu ambaye amekuzwa kwa malezi ya kiubondia ubondia. Ndio maana unasikia ukisikia kempu ya Nakozi bro, yani ukisikia Nakozi huwa inabeba vitu vingi sana. Nakozi haibebi ngumi tu, inabeba vitu kibao.
Labda niulize kitu kimoja, watu wa Nakozi, mkimtazama Mfaume ni mtu fulani hivi, kwa uso wake anaonekana kama vile sio mtu wa vitasa vile. Wakati mwingine unaweza kusema ni mtu fulani mstaarabu sana, lakini kwa nini Mfaume anakubalika sana Nakozi?
Na ndio maana watu wakazungumza kwamba sura sio roho. Yani uso wangu huu sio nafsi yangu. Yani roho yangu na sura ni vitu viwili tofauti. So Mfaume anakupa vitu hivi, ukimuita kwenye special, yani kwamba bwana Mfaume twende kwenye ukumbi fulani, atakupa vitu vile vile. So ukimwambia bwana twende ulingoni, sura yake ile utaiona kabisa sio ile uliokuwa unaijua. Alafu kusule pale Malawi yule, mimi nadhani yule sio Malawi. Nadhani yule ni mtu wa kwetu huko Mbeya, anatokea karibu na Tukuyu. Yaani kiela kiela kule, sio kaja kubwatuka bwatuka hapa. Anachokitafuta atakipata. Samani kidogo najazia kwa mtu wangu mwingine ambaye ni bora zaidi, ambaye anapigana Manny Pacquiao. Mimi namuita bora zaidi kwa sababu namzungumzia Ibra Class, na ile ndo pambano ambalo limeshika masikio ya watu. Yaani Ibra Class kwanza ni bitozi kwa kupigana. Hapendi kuchafuka unajua.
Na leo yupo na Nasibu.
Yani yuko na Manny Pacquiao ambao ni wa haraka haraka kwenye ile, lakini Nasibu ni touch touch touch, kambali tusigusane. So ukimsogelea anakwepa, anakuacha yeye mwenyewe kama alivyo. Huo ni Nasibu. Ila narudi kwa mtu wangu wa Mabibo, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao bwana, najua moto wake, najua pumzi zake, najua anavyo score, najua yani anavyoweza kusukuma kwa nguvu sana, na unajua mkono wake ni mzito, lakini kwa leo ajiandae vizuri. Ila credit nyingi ziende kwa Mfaume. Mfaume, nataka nionyeshe kitu leo pale nyumbani, tukipita tukashangilie hivyo.
Sawa, tupate bwana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Upo vizuri kabisa?
Nipo vizuri.
Bwana, shwari?
Shwari.
Upo vizuri?
Nipo poa.
Hebu tuambie leo pambano gani unalisubiri kwa hamu?
Pambano nalolisubiria kwa hamu ni la Mfaume na Mmalawi. Kwa ajili Mfaume hajacheza muda. Nataka nimuone, je, bado yupo kwenye uwezo wake? Maana sisi tunamjua Mfaume ni mtu mmoja hatari. Sasa nataka nimuone, je, karudi? Maana akitoka pambano hili kuna pambano analisubiria na mtu wa Manzese. Au sio? Kimazingira nataka nimuone karudi.
Unasubiri pambano Na mtu wa Manzese umemtaja?
la Mfaume. Mtu wa Manzese siwezi kumtaja kwa ajili yani kwanza sijui tuondoe pressure.
Kwa hivyo unalisubiri pambano la Mfaume muone namna
ili nimuone ndugu, maana mimi wa Manzese.
Wewe wa Manzese?
Ila namsupport Mfaume kwa sasa hivi. Kwa mazingira haya na support mabondia ya Mabibo kwa ajili mimi mwenyewe kazi zangu Mabibo. Na pia mazingira ya Manzese kule sijaona bondia ambaye anacheza.
Hakuna.
Kwa hiyo nitawakilisha Mabibo. Kwa hiyo mabondia wa Mabibo wote kina Loleni, kina Nasibu, kina Mfaume, kina Kibazange nitakuwa nao.
Sio eh? Vizuri sana. Twende kwa Karimu Ngozoma. Wewe kweli mtu wa Vitasa?
Mimi hapa mtu wa Vitasa na nimeshawishiwa kuja kwenye Vitasa kwa sababu kuna mwanangu mmoja ambaye kwenye mpira yupo, unapomzungumzia mapafu ya mbwa kwenye mpira yupo, kwenye ngumi yupo, nazungumzia Mfaume. Sisi huku tunamuita mapafu ya mbwa kwa sababu uzuri wake ule mwamba aji mwamba fai na anajua kuishi na watu. Ina maana yani hata kama kitu ukipendi atakushawishi uje. Jana nilikuwepo Leaders kwenye kupima, japo na mimi na mabondi yangu wengine na wajina yangu Karim Mandonga kutoka Morogoro na Kibwana Shomari kutoka Morogoro. Unajua unapozungumzia Morogoro, mimi hao wote nakuwa nao. Umeelewa vizuri, lakini ukija maeneo yangu ya kazi na Mfaume na Nasibu Ramadhani na Kibazange wote na enjoy nao na tiketi nayo, najiandaa leo mapema nikaangalie burudani.
Pambano gani unalisubiri kwa hamu zaidi?
Mimi binafsi nalisubiri Ibra Classic na Nasibu Ramadhani kwa sababu lile pambano nakumbuka lilivyoishaga miaka mitatu nyuma, liliisha vizuri sana, yani tulipata burudani nzuri sana. Kwa sababu ndio maana nikakwambia kwenye ngumi tunashawishiwa kulingana na burudani zilipo. Kwa sababu kama hivi mnatuletea burudani kama hivi Azamu, tunaangalia burudani na sisi tunawashawishika kwa sababu sisi ni watu wa football. Lakini kwa sababu Azamu umeamua kutuletea Vitasa karibu, wacha tuangalie kwa sababu watu wa ngumi nao walihuzunika miaka miwili mitatu kwa kukosekana kuto kuonyeshwa. Lakini mmerudi na mmerudi na fighter ambazo tunapozungumza fighter ni fighter kweli. Kwa hiyo na sisi tumeamua kurudi. Nimekata tiketi mzee Meji ni kama naenda kuangalia Simba na Yanga.
Una tiketi tayari?
Tiketi nayo nimechukua jana mapema tu, na ninavyokuambia ule ukumbi ule utajaa watu wengi sana Mabibo na Manzese. Kama jamaa yangu alivyotoka kuongea, Mabibo na Manzese ni kula na doto. Tunasubiria tumwangalie Mfaume mapafu ya mbwa zeni, kama Azamu inawezekana muandae tena pambano lingine Mfaume na IDP Halali kutoka Manzese.
Bwana wewe.
Kwa sababu Manzese inawakilishwa na IDP Halali, Mabibo inawakilishwa na Mfaume. Hii bato hii Bwana Mufti, sijui mtaimaliza vipi Azamu.
Kibwana Shomari na Dennis Nkane.
Nyumbani hapo kwa Kibwana.
Ulitarajia kuiona pambano?
Yule Dennis Nkane kayavagaa. Japo hapo kwenye jimu yetu ya Mabibo kwa Mfaume, ila kayavagaa kwa chifu mwana wa Kingalu kayavagaa.
Bwana wewe.
Yule atapigwa na Mwana wa Kingalu, mwana wa Banzi wa 16 Morogoro.
Chifu mwana? Bwana wewe.
Yule akishuka mvua inanyesha.
Mbona mnamtisha sana Dennis?
Yule sikataka mwenyewe, yes kaleta mambo ya mikwala, kaleta ushiriki kwenye mambo ya ngumi, wakati shiriki Morogoro ndo zinapozaliwa, kaukuta. Hujamwona Kibwana kaingia milimani kwa Banzi mwenyewe kaingia. Milimani kabisa kaingia. Kakuta ule Dennis Nkane. Aangalie, jana kala mkataba, aangalie asije kwa mazoezi 30 asihudhurie. Awe makini.
Bwana, wewe pambano gani unalisubiri wewe?
Mimi bwana nipo kwa hamu nasubiria Bwanga na Lole.
Bwanga na Lole.
Bwanga na Lole. Maana mtoto Bwanga aliongea sana.
Bwana.
Katamba sana kama kapia watu wa Manzese, kapia hivi sasa nahisi leo. Yes, Bwanga atakuwa kibwanga.
Atakuwa Hebu rudia tena.
Kibwanga. Atakuwa kibwanga.
Filipo Cyprian, hawa ni watu wa Mabibo.
Bado mimi sijaongea bwana.
Bwana, haya tuambie wewe pambano gani unalisubiri kwa?
Pambano mimi nasubiria la Nasibu Ramadhani pamoja na Ibrahim Class. Mimi performance ya Ibrahim Class ambayo namtrust sana, ni bondia mzuri ambaye ni professional. Hawezi Nasibu Ramadhani kumpiga Ibrahim Class, itakuwa ni maajabu kabisa ndani ya dunia. Ibrahim Class ni bondia ambaye ni professional, ambaye ana uwezo mkubwa na trust zake ziko vizuri kabisa. Mimi namappreciate Ibrahim Class kwa sababu moja, kwanza technicians, pili ana uwezo wa punch zake ziko vizuri, ana nguvu, power iko vizuri na kila kitu anacho. Nasibu Ramadhani amekosa power, hawezi kumpiga Ibrahim Class. Hilo pambano ndio mimi nalipenda kwa hali na mali.
Ibrahim Class anaweza kumpiga KO mbaya sana Nasibu Ramadhani.
Asante sana. Neno moja tu Kichuya, haiwezekani utulie hivi Kichuya. Au mambo ya Vitasa huyajui wewe?
Sio kwamba na siyajui au nayajua.
Umetulia sana, hatujakuzoea hivyo.
Ni kweli nimetulia kwa sababu mambo ya Vitasa kusema kweli huwa anafuatilizia, lakini mimi ukiniuliza labda tutakwambia Mwakinyo, sijui nani twa nani kiduku, lakini sio kivile sana. Ila main card wa leo nimependa sana Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani. Ibrahim Class ni bondia mzuri sana, anasifika, amepata na mapambano mengi nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini pia na Nasibu Ramadhani naye wanamuita Pacquiao wa Bongo, sio bondia ambayo wakubeza sana, kwa sababu anatoka mtaani kwangu, lazima nimsapoti Nasibu Ramadhani na imani atafanya vizuri leo.
Huyu ndugu yangu bwana Kichuya mabibo hapa sokoni. Filipo Cyprian, umewasikia watu wa ngumi hapa, kila mmoja ameonyesha ya kwamba anazijua ngumi na anafahamu ya kwamba leo hii kuna pambano. Uhondo wote upo Azam Sports 3 HD. Kama hujalipia kisimbuzi chako lipia mapema kabisa. Narejesha matangazo kwako Filipo Cyprian.
Asante sana, tunaanza leo hii rasmi mambo ya Vitasa saa 7, saa 7, saa 8. Kwa hiyo ukikaa katika runinga yako utaweza kushuhudia mambo haya, na tukumbushane hapa CHAN kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 2000.
2.
Charles, huwezi kukosa, huwezi kukosa. Haya, tumalizie malizie sisi hapa. Kuna stori mbili za kumalizia haraka haraka. Kuna hii picha ina maana kubwa sana. Hii picha
Ya kumbukumbu. Itakuwa picha ya kumbukumbu.
Picha ya kumbukumbu eh?
Yaani itakuwa ina matumizi mazuri sana kwa baadaye pia.
Hii ni Kiswahili
Kumbato.
ni kumbato eh? Wame kumbato
Namgeuza hivi.
Lakini kwangu mimi ni kumbato la kufarijiana, kama vile kumbato la kufarijiana.
Kiswahili chake eh? Kwamba tunapita humu, si ndio kufarijiana, si ndio kama hivyo tunapita humu
Ndio maana yake humo kufarijiana sio
au tupite humu
hivyo hivyo.
au tulipopita humu. Haya, ukigeuza huku kuna mambo manne ya Folz, anatamkwa Folz eh?
Yeah.
Folz Yanga, kocha wa Yanga. Jina la kwanza anaitwa Romain Folz. Yametamkwa mambo mengi. Kuna CV yake hapa chini hapa, CV ya record.
Ndio kocha kijana kuliko makocha wote vijana kwenye ligi kuu mpaka sasa.
Bwana miaka 35 mdogo wangu kweli kweli yani. Miaka 35 nikiangalia pale kwa haraka haraka pale.
Kocha kijana kabisa. Kwenye ligi kuu hamna sidhani kama kuna kocha ana miaka 35. Ndio kocha kijana zaidi.
Kijana zaidi. Yule mkurugenzi wa Yanga yule nani yule Amorini
Amorim amezidiwa na huyo.
Mwalimu.
Huyu ni mdogo zaidi.
mdogo zaidi.
Afu Tetesi anaondoka.
Tetesi?
Anaondoka.
Anaondoka, ameomba aongezi mkataba.
Hizi tetesi mimi mbona zinanipitia?
Aongezi mkataba wake umeisha.
Mkataba wake wa maisha nafikiri.
Aongezi mkataba.
Hii nayo iliandikwa katika nani?
Tetesi tu huko huwezi kuzikuta.
Hiyo tetesi, hiyo tetesi bado hajatangaza.
Hizo ni haijatangazwa lakini anaondoka.
Ile tuliokuambia mara kwanza ipo kwenye app.
Itabidi haya, haina shida.
Umepitwa na mengi sana.
Haya, tumemaliza kurasa za michezo kwa siku ya leo, lakini kubwa ni hiyo michezo ya Vitasa, na leo ni fainali ya WAFCON leo.
Yeah.
Jana Ghana na nani ngapi ngapi?
Ghana kashinda kwa penalti.
Ghana kwa nafasi ya tatu kashika yeye.
Yeah.
Haya, kwa leo ni fainali tu
Yeah. Morocco anatamani kubakiza kombe nyumbani.
nani Morocco eh? Itakuwa jambo jema kwa sababu mashindano yanafanyika kule. Kwa hiyo kuna hiyo michezo ambayo usisite kufuatilia, na hapa katika kuelekea CHAN kuanza katika tarehe hizi kuna mechi nyingi ambazo zipo. Taifa Stars akicheza Kongo, Senegali, Zanzibar pamoja na Nigeria. Zote hizi ni mechi ambazo zipo katika siku hizi hapa. Kwa sasa hatuna mengi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, ikiwemo Vitasa. Baada ya muda mchache tukunywa chai, afu utaanza kushuhudia Vitasa kutoka katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam.